Sasa mke wangu, mimi katika harakati za kutetea penzi langu kuna ubaya? Eh? Kuna ubaya gani hapo? Mimi nilikuwa natetea penzi langu.
Ah, penzi linatetewa hivyo. Ile aibu ungeiona wewe tu, tungekuja kumalizana ndani. Siangeisha. Unapita mtaa mzima. Mtu mtembea na mke wangu, sijui nini, sijui nini. Unafikiri sifa? Wewe ndio una mke peke yako? Eh? Ndio una mke peke yako wewe? Unasimamisha vulana barabarani. Chiko, ukupenda sio kama sikupendi, nakupenda mpaka jisikie vibaya. Lakini kwa hili nimeshindwa, unaondoka humu ndani.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka atena uchawi
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendu. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali?
heka mitaani.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, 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 yalau. Ah, ayo. Mungu wangu, Pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
The size.
Salama, karibu.
Pili maboga. Hivi unajua nakukubali sana wewe dada. Yaani unaishi maisha yako, ni mtafutaji, mpambanaji, unajipenda, unajielewa. Yaani mimi kuna vitu najifunza sana kupitia wewe. Ila kwenye masuala ya maisha.
Good, excellent baby.
Lakini wewe ni mpumbavu. Na upumbavu wako wewe ni kwenye mahusiano. Niulize kwa nini?
Kwa nini mdogo wangu? Mbona unanitukana na dada yako tena? Mimi mkubwa ujue.
Tulia. Wewe ni mpumbavu kwa sababu hili jamaa unalifuja sana. Yaani wewe utakuwa ujue huyu kala nini, kavaa nini, amependezaje, lakini lenyewe linapenda wanawake kuliko maelezo. Yaani linapenda chini kuliko maisha ya kawaida. Na wewe bado tu unalivumilia hapa, unalilealea tu ovyo. Sasa kama tukio la juzi limenasiana na mke wa mtu kweli, jibaba kama ile kwenda kufumaniwa huko limenasa kwa mke wa mtu, alione aibu? Wewe ulikuwa huoni aibu eh? Na wewe bado tu umelivumilia. Ah, mimi siwezi maisha haya.
Somo, basi mdogo wangu. Hayo maneno ya dhihaki umeshatuambia ya kutosha tu. He, vipi mdogo wangu umetunywea sie au umeninywea mie? Maana unanichamba, unanipaka.
Karibu sana Dazu.
Asante baba. Asante sana.
Hapa ndio nyumbani mama. Nichukue fursa hii kukupongeza wewe pamoja na mwanangu Misozi kwa juhudi zenu mnazozichukua. Ama kweli nyinyi ni wanawake wa kuiga hapa mtaani. Kwa umri mlionao na mawazo mliobuni, nadhani itakuwa ndio chanzo au chachu ya kuwainua wanawake wengine wote. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna fursa zinazotoka serikalini. Ningependa sana kutoa elimu katika darasa lenu, haswa kuhusu mikopo hii ya Mama Samia. Mama anawapenda sana kina mama na amekusudia kuwainua, ila nyinyi wenyewe tu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mikopo hii Haitolewi kama chumvi, kila mtu anajichukulia anavyotaka. Hapana, mama amekusudia kuwainua, anatoa mikopo ile kwa vikundi. Mnanielewa vizuri? Na hivi vikundi vina namna zake, sio mtu mpumbavu mpumbavu tu ataunda kikundi chake atakwenda atachukua hela ile. La hasha.
Maana unanichamba, unanipaka.
Mimi hata sijakunywa wewe. Na wala siku yake. Ila naumia. Yaani mahusiano yako wewe lakini mimi ananiumiza. Si watu kama mimi. Mbona mimi niko single, sina shida. Siulizwi umeenda wapi? Umerudi saa ngapi? Unafanya nini? Yaani niko uhuru na enjoy na maisha yangu, niko mimi na moyo wangu na pumzi yangu na Mungu wangu basi. Achana na hili jitu, achana nalo kabisa. Litakuja likuue bure. Tafuta pesa dadangu, wanaume anaga dida. Ah, nilikuwa nanyosha.
Somoe. Jamani. Somoe njoo. Jamani. Yaani ndo naamini maneno kweli. Mlevi analopoka lakini anafikisha ujumbe. Na inauma na haswa ikikugusa. Ah, Somoe sio mtu mzuri. Yaani leo kalewa tilalila.
Kwa hiyo kinachokuchekesha nini?
Ninune.
Kwa hiyo unaona sawa udemu kuja hapa kuongea mambo yake haya, kwa hiyo unaona sawa mwenyewe. Lakini kama mtu mwingine hapa tayari
Wewe ulitakaje ni mkabe au ni mnyonge hapa nipate kesi? Kaongea ukweli kwani uongo? Wewe una tabia chafu na tabia mbaya.
sawa, basi fanya maamuzi tu.
Utajua wewe kusuka au kunyoa.
Enda kwa masozi nikatulie.
Nenda hata kwa Shorwe nini kisozi.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 heka.
Unajua, ili uwe mjasiriamali bora zaidi, kuna principle lazima uzifuate. Sio, unaelewa? Lakini wajasiriamali wengi wanafeli vitu vidogo vidogo sana. Kwa mfano, nikikuuliza swali leo hii wewe katika biashara zako huwa unajilipa?
Mm. Hapana.
Haujilipi. Kwa nini haujilipi?
Sijui, naangalia faida msingi, iliyobakia ndo nakula.
Unadumbua.
Mm.
Unaona? Sasa hilo ni kosa kubwa sana katika ujasiriamali kwa sababu kwenye ujasiriamali kuna kitu kinaitwa cash flow. Sijui unanielewa?
Mm.
Ile cash flow ni kama mtiririko, sawa, wa ile keshi yako. Sasa jinsi ilivyoingia, tunasema kiingiacho, kitokacho na namna ya mgawanyiko mkubwa, mzunguko mzima wa ile fedha. Sijui unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo lazima uweke kipengele cha mshahara. Kwa mfano, unaweza ukawa kwenye hiyo biashara haufanyi wewe, umemwajiri kijana, si lazima umlipe?
Eh.
Maanake yule kijana mauzo yako wewe atayaweka kwenye draw, faida itakuwa kwenye draw, mshahara wake tu ndio anatakiwa kufanya kutumia yeye. Kwa hiyo hadi wewe ukikaa wewe mwenyewe kwenye hiyo biashara yako, lazima wewe udili tu na ule mshahara wako.
Mm.
Hii nyingine sio ya kwako, ni ya biashara. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya pesa yako na biashara. Ile sio ya kwako, hata kama wewe ndio mmiliki wa hiyo biashara, ila ile ni ya nini? Ya biashara. Kwa hiyo wewe unatakiwa utumie hii mshahara wako, kama ni 100,000 au 150,000 kwa mwezi, basi hii ndio pesa yako wewe halali, ile ni ya biashara. Kwa hiyo lazima uzingatie vi principle vidogo vidogo kama hivyo biashara, ili uweze kuwa mjasiriamali mkubwa.
Kama mlivyofanya nyinyi, mmetengeneza kikoba, mnajishughulisha kama nilivyowaona kule. Kusema kweli, ile imenifurahisha sana na ni mfano katika jamii. Sasa niwaambie kitu kimoja, leo nimechoka sana kwa sababu natoka kwenye majukumu ya kijamii, lakini kinyume cha hivyo nilitaka nije kule darasani kwenu nitoe elimu kuhusu hii mikopo na mambo kadhaa wa kadhaa. Nimeridhishwa sana na kikundi chenu. Kifupi niseme nawapenda sana. Umenielewa? Katika wanawake wanaoishi mtaa huu wote wangekuwa kama nyinyi, hii mijumba ya kifahari yote ingekuwa yenu na magari yote ingekuwa yenu. Mwanamke anapewa kipaumbele sasa hivi jamani.
Dazu, kama ulivyomsikia babangu, Babangu ni mtu wa kwenye serikali, muda wote yuko busy na mambo ya serikali. Hana muda wa kutumia hapa nyumbani. Kwa hiyo kama alivyotuahidi hapo, akipata muda atakuja, atatuona. Tutakapokuwa wasikivu na waelewa, nadhani jambo letu litakuwa ni jepesi sana kwake, kwa kuwa hajawahi kushindwa kitu yeye.
Baba, mimi nirudishe mkono kwa mara ya pili, niseme asante sana. Baba, mimi nakukaribisha sana kwenye kikundi changu, lakini pia nitaomba kuchukua namba zako za simu. Nitafikisha kwa wenzangu ujumbe, mimi nitakupigia simu, nitakupa mrejesho, na pia nitakuomba sana mzee wangu ufike pale siku ya kikundi, wanakikundi wenzangu wakuone, utupe darasa la kuelimika zaidi, kwa sababu hilo swala la mkopo wa Mama Samia mimi niliwahi kulisikia kwenye redio na kwenye TV, nikawadokezea wenzangu, lakini kwa hatujui tunaanzia wapi. Bwana baba, mimi hata siamini mikono hata ishi jamani. Asante baba. Masozi, una baba mzuri, baba mchapakazi, baba anapenda maendeleo.
Abe.
Hongera mdogo wangu, hongera sana.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Ya, kwa hiyo na mimi nitazidi kukupa elimu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo unapaswa ujue kama mjasiriamali.
Nakuelewa. Mimi nashukuru kwa kunifungua akili. Nashukuru sana.
Good morning. Sasa unajua nipo kule nikasema huyu Kabelini kaza kuota ndevu, kumbe uko na bwana mikopo. Hey! Ah, ila dadangu wewe unajua, alafu unapenda kubadilisha sampuli, una baya eh? Ulikuwa na kabe ukaona huyu mosi mosi, ngoja nibadilishe upate mtu kidogo ndevu ndevu, mikopo mingi. Hey! Kweli umtaa heka heka. Jamani. Ah, wewe dadangu una moyo sana, una moyo mgumu. Wewe si mchawi huyu, ana element za kichawi chawi. Yaani kama huyu ameweza kumgandisha mke wake, kamgandisha, wewe atakufanya nini eh? Atakufanya nini eh? Kwa sababu unaonekana kabisa huyu anapenda michezo michafu eh? Alafu dadangu wewe unapenda vijana, yaani lika lako ndo kama hilo. Sasa huyu si kama mimi tu, yani huyu si size yangu. Kwa nini msio kama mimi? Sina stress, nipo maisha yangu. Lakini mtaa huu ukahaba, wanawake makahaba, wanaume makahaba, mtaa wenyewe ni ukahaba, yaani ni ukahaba, ukahaba square, ni ukahaba kwenda mbele. Sasa kama huyu baba huyu na ndevu zake ameweza kumiliki lile limama bonge, wewe atashindwa? Yaani wewe unavyokuwa Mwarabu hivyo mzuri mzuri akikuweka ndani, maana hapa sio kakuweka, wewe ndio umemweka. Hey! Ah, ila wewe kiboko una moyo, mimi siwezi. Siwezi. Sasa huyu kama kaweza kumnasisha mke wake kamnasisha. Wewe si utajikuta uko juu mwenzio uko chini mmekaa hivi kama uko juu. Ila mnajiweza bwana. Hongera. Ila tu mtunze mtunze hizo ndevu nini akuekue vizuri, inaonekana kule alikuwa hatunzi vizuri ndio maana ameweza kuondoka. Sasa niwache nikae au niondoke?
Wewe nenda tu.
Ah, naenda. Najua bado mnanihitaji.
Hapana.
Shemeji, piga mziki.
Hivi unawezaje kuwa karibu na watu kama hao?
Ile ni mdogo wangu tu hapo mtaani.
Kwa umekosa wadogo zako wengine ambao wanajielewa, ukaona uchukue ile takataka.
Hapana, mimi mwenyewe nashangaa kuwa na tabia hii, hata sijui imekuwaje.
Kuwa makini, ndege wamefanana huruka pamoja.
Kaka. Mambo.
Poa, vipi?
Kwa wewe ndo kibendo. Mtaa unaekaeka huo. Yaani kwa watu ndo nakuogopa wewe, maskini kijana mdogo mdogo. Sura nzuri, sura ya mama kabisa, mwili wa shangazi, alafu watu wanakuogopa. Hey! Ah! Alafu wewe ndo unataka umbake pili. Ah, jamani. Yule mtu kapanda juu hewani, yule mdada jamani anataka kubakwa na mtoto mdogo kama. Yaani ndo ningekuwa mimi. Eti umenichukua. Kwanza hata usingenishika kwanza. Unakuogopea nini? Mtu mwenyewe ueleweki maskini, muone ulipo. Mvuta bangi sio mvuta bangi. Mokota makopo sio mokota makopo. Ueleweki. Wewe si mpumbavu tu yani. Wewe si mshenzi tu mmoja ambaye ueleweki kabisa maisha yako yako wapi. Alafu eti mimi nikuogope. Wewe ungesubutu kunishika mimi ndio ungejua moto wangu. Yaani mtaa huu kila sehemu kuna visanga. Ukipita huko sijui kuna nani, ukipita huko watu wanasutana, ukipita huko watu sio wanaibia na mabwana. Sasa na wewe kwenda kubakabaka watu umekuwa kuku. Eh? So utafute tu demu uende hata ukanunue huko upige. Una hela. Eh? Au tongoza mtu mweke ndani, wewe unajishughulikia. Kubakabaka watu sasa hivi magonjwa mengi wewe.
Ona mchalezia uongo. Ulikosea nini? Wewe umepanga. Luka!
Subiri.
Tulia. Mduanzi nini unaona chukulia poa mimi?
Majirani!
We, yaani kupiga kelele na kupiga bisula leo na kuua hapa hapa afu naenda kukufukia na kupajua mimi. Mduanzi, sikiliza sasa. Tunaondoka hivi. Sawa? Hivi hivi hadi nakutaka mimi, sawa? Unasikiliza? Sikia. Tulia. Twende.
Sasa hizi bro.
Salama vipi?
Ah, safi. Ah, samani bro. Ah, kiungwana nilitakiwa nije nyumbani tuje tuzungumze, lakini kutokana tumekutana hapa njiani, basi haina budi tuweze kuongea tu hapa hapa. Ah, mimi kwanza nikuombe radhi kwa yote ambayo yametokea. Ah, sikuwa msikivu kwako, nadhani ulinikanya, ila sikuwa muelewa, ila na nimejifunza kitu kutokana na tabia, na haitojitokeza hilo na ahidi bro.
Okay. Kimsingi mimi nimekuelewa na pia nimesha kusamehe, sina kinyongo cha aina yoyote, lakini pia nikuombe kitu kimoja, kwa sababu umezungumza kwamba utakuwa mtulivu na msikivu, basi nikuombe uendelee kuwa mtulivu na msikivu, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza ukamfanyia mtu mwingine ambaye sio mwelewa, itakuwa ngumu sana kukusamehe. Kwa hilo pia ulitambue. Mimi sina maneno mengi, nafikiri nimemaliza.
Nashukuru brother.
Kibendo.
Kibendo umeweza kuuchezea mwili wangu utakavyo pasipo ridhaa yangu. Yaani nimeweza kudhalilika. Na ikawa wapi mimi sura yangu? Somoe mimi. Si heri yule mwanaume ambaye anatembea na wanawake zaidi ya watano katika mtaa huu, lakini bado wanakuwa wamekubali kwa hiari yao, lakini sio mimi. Mwanaume anakuja kuniingilia kwenye mwili wangu pasipo ridhaa yangu wala pasipo kujielewa. Siwezi kukubali. Kibendo, siwezi kukubali. Nitakusaka kwa hali na mali, nitakutafuta popote pale, ila nitakapofanikiwa kukupata Kibendo, Kibendo, ah.
Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Kukopa ushindwe kulipa heka heka mitaani.